Yes, kubwa ambalo labda ningependa kuwaambia Watanzania wenzangu, labda tuseme community za vijana pamoja na wanamwanza ni kwamba kwa wengine sisi unavyoona tunafanikiwa, namshukuru Mungu sana na nibariki sana. Kwa hivyo, lakini hizi baraka haziji kirahisi hivi hivi. Ni baraka ambazo zinakuja kutokana na watu walioko nyuma yetu. Tukiwa na viongozi wa dini nyuma yako, una baba wa kiroho kama Pastor Tony hapa, ni lazima ufanikiwe. Kwa hiyo naomba kushare na nyinyi siri yangu, siri ya mafanikio. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana mje kushiriki pamoja nasi na Pastor Tony kwenye crusade ya kesho ili muweze kupata baraka kama mimi baba yangu wa kiroho anavyonibariki. Yes, ni kweli kwamba sisi kama Jembe FM 93.7 tumekuwa tukiandaa matamasha mengi ya aina mbalimbali, matamasha ya kidunia, mziki, burudani, ya kuelimisha, kuhamasisha, matamasha ya vijana, lakini pia tunaangazia this time kwenye masuala ya kidini. Sisi tuna kipindi ambacho ni maalum kabisa kwa ajili ya Injili, ambacho ni Sunday Gospel, kipindi Jembe Gospel. Kwa hiyo hichi kipindi ni kipindi maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kipindi hiki kwa kupitia Jembe FM basi tumeshirikiana pamoja na ministry ya Pastor Tony kuweza kumkaribisha Pastor Tony hapa Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha kuweza kupeleka neno la Mungu, kuleta faraja na kuubariki mkoa wa Mwanza, na hasa kuwabariki vijana na kuwapa ufunuo na kuweza kuwakumbusha kwamba kumpenda Mungu au kumjua Mungu ni moja kati ya karma ambazo zinamsaidia mtu kufanya matendo mema na kuwa na jamii yenye kujitambua na jamii yenye amani zaidi. Tutajifunza mambo mengi. Pastor Tony ana vitu vingi sana kwa wale ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo tungependa hivi vitu vipatikane Mwanza live. Kuna watu Mwanza wengi sana wanamfuatilia Pastor Tony kwa kupitia mitandao online, lakini tungesema kwamba tuwasogezee karibu wamuone live na waweze kushiriki moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi pia tutachukua nafasi hii kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa na hekima, aendelee kuwa na afya njema na aendelee kuliongoza taifa letu kwa amani, utulivu na mafanikio tele. Tunawakaribisha Watanzania wote wa Mwanza kutoka Mwanza na viunga vyake na karibu. Kuna wengine wanatoka Geita leo, wengine wanatoka Bukoba, wanakuja kuungana nasi hapo siku ya kesho Ijumaa kuanzia saa 12 jioni tutakuwa pale viwanja vya Furahisha. Wai mapema ili uweze kupata nafasi kwa sababu tumeweka viti 10,000 tu. Kwa hivyo kwa wale ambao watakosa baada ya hapo nadhani tusilaumiane. Kwa hiyo ni vizuri tuwai tuweze kukaa vizuri mapema na kiukweli sound tumeweka proper sound system kutoka Jembe FM, lakini pia tumeweka stage nzuri yenye hadhi ya Pastor Tony na hadhi ya Jembe FM kama mnavyojua event zetu zinavyokuwa. Karibuni sana. Asante.
God bless you.
Asante sana. God bless you.
Mungu awabariki. See you tomorrow.
Neno moja, neno moja, neno moja.
Neno moja tu. Neno moja, neno moja. Tukutane kesho kwenye viwanja vya Furahisha usiku. Tunaanza ibada saa 1. Karibuni sana.